Actually ni ilikuwa mechi ya ushindani, mechi ya vuta ni kuvute. Na mechi ilikuwa ni ya kiufundi zaidi, ni mbinu baina za timu zote mbili na uzoefu wa wachezaji husika katika ile mechi. Nikisema hivyo, ilikuwa inaonyesha katika engo zote mbili za kiufundi, kwa kumaanisha katikati ya kiwanja, mbele na nyuma kwenye kudefensive. Simba alimheshimu mpinzani, alikubali kwamba yeye atakuwa mtu wa pili, lakini mtu ya Hilali Tripoli walikubali na wao kuwa watu wa pili. Ni ufundi katika pande zote, maana mwalimu kumwanzisha Kagoma alikuwa anatakiwa kwanza kuilinda ngome yake. Unapokuwa na Shomari Kapombe, Shabalala na Che Malone Fondoh na Hamza, ni kuhakikisha hii zoni yangu haipitwi mpaka kufikiwa na kufungwa goli. Tukizungumza goli la Simba Sports lilofungwa la kwanza, tunazungumzia ni ile ni individual error ambayo wachezaji mmoja mmoja, ambao unazungumzia mechi na Yanga tulofungwa, walofungwa 1-0, ni ambayo iliwapelekea Shomari Kapombe kujisahau na kuacha nafasi kupelekea wakaadhibiwa bao. Nayo pia ilijirudia katika mechi ya Al Hilal Tripoli kwa Che Malone Fondoh kukubali kuupiga mpira wa kichwa kwa distance ndogo na Mabululu kupitia ikawa bao. Lakini timu nzima ni ile fighting spirit ya Simba Sports ilionekana, hata pia katika timu ya Al Hilal Tripoli walionyesha ile fighting spirit ya hali ya juu, maana game ilikuwa ni tough, ilikuwa game ya ushindani wa kutosha kabisa, na ilikuwa ina hadhi ya mechi ya nyota 5 katika pande zote, kwa sababu wale Al Hilal Tripoli walijaribu kupush jinsi kadi wanavyoweza, lakini engo ya Simba katika uzuiaji ilikuwa beta. Na tunapozungumza Simba Sports kwa sasa amefunga magoli 11 na ameruhusu magoli 2 katika mechi 7.
Kwa maana ya ligi na
Yes, ukichanganya mechi zote kwa ujumla, tunazungumzia kwa shirikisho, ligi, tunazungumzia na zile za ngao. Ameconsider magoli 11 na ameruhusu 2. Taswira ndogo ya Fadini, kwa sababu ulikuwa ni mwezi mmoja wa pre-season kuwa na timu, alijaribu kuibadilisha katika upande wake yeye anavyoweza kuingiza mifumo na kufanya Simba iweze kuflow jinsi yeye anavyotaka, kwa sababu sitaki kuamini kwamba tu uwezo wa wachezaji ndio ambao unamata sana ndani ya Simba Sports kama si mbinu za mwalimu katika klabu ya Simba. Hii ni inaleta taswira pana kwa mechi zinazofuata. Kipindi cha nyuma nilizungumza kwamba Simba Sports inahitaji mechi 5 hadi 10 kutoa taswira ya mwenendo wa mwaka mzima wa hii mashindano yanavyokwenda. Ataprove wapi, atatuonyesha wapi ana struggle, atatuonyesha na nini hasa wanataka ndani ya klabu ya Simba. Na nilitoaga ushauri wa kusema kwamba Simba Sports inahitaji kuziba masikio yake na kufocus kwa kile kitu ambacho wao wamekikusudia, hususa katika msimu husika. Maneno ni mengi, porojo nyingi, propaganda nyingi, kuwatoa katika njia Simba Sports ili wasiweze kufikia katika lengo, kwa sababu ni utani ambao upo, ni wajadi na waasili, kwamba ni lazima wao wasemwe ili waweze kujirekebisha. Maana usemaji wa Yanga ni kumkosoa Simba ili awe sawa, na wamefikia katika, kwangu mimi as Simba imefika 60% ya kile ambacho walikuwa wamekikusudia kufikia hapo.
Side, ukiangalia mechi ya kwanza ya nyumbani kwa maana Simba dhidi ya Al Hilal, Al Hilal tunaona aliweza kumpelekea sana Simba mashambulizi mazito kiasi kwamba mpaka Simba mashabiki wengi nadhani walikuwa wanatamani mpira uishe mapema.
Exactly.
Lakini mechi ya marudiano tunaona Al Hilal mashambulizi hakuweza kuyafanya kama yale tuliweza kuiona nyumbani. Pengine kocha Fadlu aliona nini mpaka akaweza kuweza kubadilisha mchezo na kuweza kuona kwamba Simba inashambulia tena na si kujilinda?
Kuna home advantage. Tunapozungumzia hizi kombe za mabingwa Afrika, shirikisho na klabu bingwa, tunazungumzia ni mechi zinakuwa home and away. Home and away ni mechi ambayo wewe unaiandaa vipi mechi kama home na unaiandaa vipi mechi kama away. Hapo tunazungumzia zile game plan. Hapo ndo mwalimu anakuwa na kazi ya ziada kuangalia Al Hilal Tripoli uzuri wake uko wapi na ubaya wake uko wapi. Unapomsoma mpinzani manake utaona weakness yake na ile super boy yao, kisha kuifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi na kupeleka timu. Farudi alikuwa kocha wa Simba, alikuwa na tija kubwa ya kuweza kukubali kuwa mtu wa pili nyumbani kwa Al Hilal Tripoli, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ili nipate matokeo ni kupata sare. Kama naenda ugenini na yeye ana home advantage, basi nitakubali kuwa mtu wa pili ili nipige counter attack. Kipindi cha kwanza waliwin, kipindi cha pili waliona tena kwamba inawezekana, wakaongeza na mabeki, wakaongeza midfielders kulinda kile ambacho walikuwa wamekipata, na ilikuwa ni plani nzuri kwa mwalimu na ikawa imefanikiwa. Pia ukirudi kwa Mkapa, especially Simba Sports, yeye alikuwa kashajiwekea mizizi yote kwa kusema kwamba Lupaso ni kaburi ambalo utakuja kulipata iwe isiwe, utakufa. Kwa misingi hiyo ndo ambayo ikatoka misemo mingi, wainda na mingine na mingine, kwa sababu waliamini kwamba jinsi ile mizizi walioisimika ndani ya Mkapa iko hivyo hivyo. Waliingia na plani ya pili kwamba kusema kwamba sisi ni kama Simba Sports tutakaa nyuma tuwaangalie wapinzani wana react vipi katika dakika 15 ya mwanzo. And then kila game ilipokuwa inakwenda, mwalimu alikuwa anaona nini kifanyike tuweze kupata matokeo, na baadaye ulilazimisha mashambulizi, ukaona inawezekana. Ulivyofungwa, morali ile na spirit ambayo ilikuwa ipo ndani ya wachezaji ndio ikaenda kubadilisha mchezo na kwa Simba Sports kupata matokeo.
Tumeona Al Ahly wakiwa wakifanya hili swala mara mbili, wakiwa kule kwao na pindi walipofika huku. Al Ahly wana striker mbili, lakini michezo yote miwili wamekuwa wakianzisha striker moja. Hii imekuwa ikiwa na maana gani kwa mechi kama ile na ukubwa wa mechi kama ile?
Kwanza usisahau Simba Sports ni nafasi ya 7 I think au ya 6 kama sikosei, ya 7, yes. Afrika. Unapozungumzia timu ya 7 maana yake Simba Sports hajakaa pale kwa bahati mbaya. Pale amekaa kwa uwezo na pointi ambazo alikuwa amejikusanyia tokea hicho kipindi. Na kwa nini Simba amekaa muda mrefu? Kwa sababu mwendelezo wake wa kila siku klabu bingwa unakuwa ni mzuri. Tunapoizungumzia Simba, mbovu ni kwa Yanga Afrika na sio timu nyingine. Nielewe hapo. Simba Sports ni mbovu kwa Yanga Afrika na sio kwa timu nyingine. Mkifikia hatua ya kuivunjia heshima Simba kupitiliza, basi itakuwa hamujaitendea haki. Alionyesha kwamba nina behave kuwa mtu wa saba na nina behave kupata matokeo nikiwa niko ndani ya uwanja wa Mkapa Stadium. Can you imagine? Ni namba 7 kwa Mkapa atoke mtu na Simba Sports. Nikisema nafasi ya 7 maana hata Tripoli naye alipokuwa anajiandaa, alikuwa anajiandaa kwa mtu ambaye anaenda kukutana naye ni bora nafasi ya 7 Afrika. Pia amejiandaa kwa kuwa kwamba najua ukifika kwa Mkapa kutoka inakuwa ngumu. Alafu la tatu ni kwamba anacheza na Simba Sports. Hizi zoni zote naamini tu kwa Yanga ndo anaweza akambeza Simba Sports. Lakini sio timu zingine zilizokuwa pembezoni au zilizokuwa nje na Simba. Kwamba wanaamini ndani ya uwezo wa Simba. Naamini kwamba mpaka wao Simba Sports wanaamua kumsajili mwalimu yule na kumpa timu, waliamini ndani ya uwezo wake au ndani ya CV zake, kwa sababu yeye ndio timu yake ya kwanza kupewa kama head coach. Waliamini katika talent hizi ambazo walizileta na wakaamini kwamba mfumo ukiingia unaweza ukaklik haraka kwa sababu wanadamu changa. Ndivyo ambavyo ilivyotokea tunavyozungumza mpaka sasa. Simba Sports imeruhusu mabao mawili. Yaani mabao yenyewe yametoka moja kwa Yanga, moja kwa Al Hilal Tripoli. Kwa kumaanisha kwamba matokeo yanaweza yakapatikana kwa timu yoyote, ila iliyeweza kuizidi kiwango Simba ndio unaweza ukapata goli moja. Ni nini? Ni misingi mizuri ambayo wameitengeneza katika klabu yao kwamba Simba inaitakiwa iwe hivi ili iweze kufikia kile ambacho kinachotakiwa. Hiyo ndio sifa au ni kuwapongeza Simba Sports kwa kuikubali ile msemo wa nguvu moja na kurudi katika pande zote, ni uongozi, wachezaji, mashabiki, ndio unayaona matokeo yanayofanya yawe endelevu kila kukicha.
Ya Simba dhidi ya Al Hilal, mchezo wa marudiano na kuibuka kwa ushindi wa magoli 3. Tunaweza kusema kwamba ni taa ya kijani kwa Simba kuweza kufanya vizuri katika kombe la shirikisho.
Exactly.
Kwa nini?
Kwa Kwanza ni kuchanga karata zako vizuri, pili ni kumaliza mechi, kwa sababu kuna mechi almost ni kama sio 14 13 ndani ya klabu bingwa. Tunapoizungumzia ligi na mechi karibuni 30 na kitu. Ni wewe kuzichanga karata zako, unaenda kucheza game. Ile game approach unai approach vipi wewe game unaenda kukutana nayo? It means kwamba kama mwalimu alikuwa ana uwezo wa kupanga mbinu nzuri na kumfunga Al Hilal Tripoli, basi naamini katika makundi, maanake una mechi 6. Ukimaliza mechi 6 una robo, mechi 2 ni mechi 8, ukiingia nusu ni mechi 2, mechi 10. Ukiingia finali mechi 2 ni mechi 12. Mechi 12 kwa kupata chance ya kupumzika na kupumzika, wewe ni kutreat ni wachezaji wako ndani ya kiwanja na kuangalia unaendaje na timu yako vizuri. Na nzuri zaidi kwamba uko poti 1. Nzuri zaidi timu zilizokuwa kule, naamini labda utakuja kusumbuka ukishafika kuanzia robo au nusu. Kama unazichanga karata zako vizuri na una wachezaji ambao unaamini wana uwezo wa kukupa, na kwa sababu ni damu changa na wengi hawana mafanikio, pengine inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Na ndio maana nasema for sure kwangu mimi naona ni Simba inawasha taa, kwa sababu nikirudia tena haiko nafasi ya 7 kwa bahati mbaya. Na unaposikia naenda kucheza kwa Mkapa, unajua unaenda kukutana na vibe la design gani la mashabiki pale Lupaso. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwapelekea Simba Sports kuwasha taa ya kijani na kuwatisha watu wengine kuona kwamba kwa sasa Simba inaanza kuimprove taratibu.
Katika uwanja wa nyumbani Simba walikuwa wameonyesha ubora mkubwa sana, lakini pia kuna goli la tatu ambalo kwa kiasi kikubwa lilileta utata, na ilifikia kipindi kwa mchezaji mkubwa kama yule Ateba kwenda kushangilia, alafu kuja kurudi tena anakuja anakuta kwamba sio goli. Hii imekuwa imeleta utata kwa upande wako.
Lile ilikuwa sio goli, ilikuwa ni offside, clear clear offside. Mpira yani Lazman alikuwa ameshasimama mapema na kunyanyua kibendera chake juu. Of course kama mwamuzi alikuwa hajamwangalia, mwamuzi wakati alikuwa hajamwangalia Linesman, na wachezaji wote walikuwa hawajasikia kipenga. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya zile movement zake. Of course na referee wa katikati alikuwa ameuita kweli mpira kati. Then connection ya yeye na mtu wa pembeni ndio ilikuja kuamua kwamba ile ni offside. Tulikuja kujiridhisha baadaye kama ni offside, kwa sababu hata mimi kwangu ilikuwa na utata vile vile. Niliamini kwamba ni goli alafu limeandikwa na limefutwa. Na sio tu kuandikwa, maana lilikaa almost hata dakika 4 au 5 ndani ya scoreboard. Ila ni offside. Clear, clear, clear offside. Ilikuwa ni offside ambaye Ahoua alianza kucheza, alikuwa amehusika katika mchezo kabla ya ule mpira kupiga. Kabla hajaupokea alihusika katika mchezo. Ni kuna na offside trick na sasa hivi na hivyo vingine and stuff like that. Lakini alihusika katika mchezo, manake alikuwa tayari ameshaotea, akaja kushiriki katika ule mpira, ndio ambayo inatengeneza offside. Mimi nilipenda bao la tatu la Kevin Barua. Lilikuwa very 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 good goal kwangu mimi, kwa sababu ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakafika katika zone zile na kuwa na maamuzi. 100% wachezaji wengi huwa wakifika pale huwa wanapapala na maamuzi mawili, aidha nitoe pasi au nipige. Ndani ya mpira kuna kufikiria ni sekunde na kuamua ni sekunde. Ukichelewa utafanya maamuzi mabaya. Kevin Barua anautoa mpira kulia, anarudisha kushoto, anakish, anafunga. Goli bora kabisa.